Hey, hey. So hello guys, jana Uhuru Kenyatta ameongea. Unajua last time alipopiga tu simu kwa mkutano, akaongea tu kwa dakika kama 5, hao wajamaa wakabweka bwana, karibu miezi 3 4 wamekuwa tu wakiongea Uhuru Kenyatta hii, Uhuru Kenyatta hii, Uhuru Kenyatta hii. Sasa jana Uhuru Kenyatta mwenyewe ameattend mkutano, ameongea. Sasa amewaachia uwanja. Hawa jamaa wanaenda kuongea mpaka Disemba, hakuna kupumzika. Yaani akiongea kidogo jamaa wanabweka. Sasa amewaachia nafasi wabweke mpaka Disemba, amewapatia topic, amewapatia topic. Sasa watadiscuss, alafu watapeleka tena mark. Sasa Gachagua ndiye ana mark. Hmm? Yeye anaongea, anawaacha sasa Gachagua ndiye ana mark. Eh? Sasa macha wazee wabweke wamepata sasa topic ya kuzunguka Kenya mzima wakiongea Uhuru Kenyatta this, Uhuru Kenyatta that, Uhuru Kenyatta this, Uhuru Kenyatta that. Alafu Gachagua anakuja ana mark, ana mark, ana mark, ana mark. Hmm? Ni mbaya. Mi nataka kuambia Uhuru Kenyatta ni hako na haki kama Mkenya mwingine, hata kama alikuwa president ameretire, yeye ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kusema hapa mambo inaenda mbaya, hapa mambo iko sawa. Sasa mwezi sema ati yeye juu ameretire ati akuwe tu hapa ananyamaza watu wakiumia. Lazima aongee, lazima aongee. Na hata mi najua rais wa Amerika mwenye alikuwa rais wa Amerika nani huyu Barack Obama amekuwa anachangia sana kwa siasa za kule Amerikani na hatujaona wakimtusi wakimwongelea mbaya, lakini hapa Kenya atijua mtu yote mwanaongelea mbaya huyu Kasongo, unasikia tu "Helele, hey, ay, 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 hey, bweka muna bweka muna bweka na mtakufa, na mtakufa eh, eh." Ni mbaya.